Nazidi kumshukuru Mungu kwa sababu ya kupata nafasi nzuri, kama nilivyowaambia kwamba kipindi hiki chetu cha Jumatano kilikuwa kabisa kinasimama kwa muda fulani, lakini leo mwaka huu wa 2025 ni kasi, tunakuja kwa kasi kuleteni mafunuo yale ambayo Kristo anataka ninyi kujua na kuleteni ninyi mafundisho ambayo Kristo anataka ninyi kujua. Kwa hiyo tu tukae chonjo tunapokuwa tunasikiliza. Kwa hiyo tu tukae chonjo tunapokuwa tunasikiliza mafundisho haya ambayo yanaletwa kwenu na Roho Mtakatifu, ili tupate kujua kile ambacho Roho wa Bwana anataka sisi kuishi. Maana siku zote Roho asema na kanisa, siku zote Roho asema na kanisa. Kanisa isiposikiliza ndo kosa, lakini Roho wa Bwana anasema na kanisa kila siku. Sasa leo kipindi chetu ni mambo madogo madogo ufunga mbingu. Mambo madogo madogo ufunga mbingu. Na leo tunaongelea zaidi sana kuhusu mwanamke. Mwanamke aliumbwa katika shamba la Edeni. Tukisoma Mwanzo hapa, hata kwa tuangalie tuone kama huyu mwanamke aliumbwa katika shamba la Edeni kweli. Katika shamba la Edeni mwanamke aliumbwa na nani? Na Mungu. Sasa sikiliza hapa. Bwana Mungu 18, Mwanzo 2:18 anasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyizia kutoka kila ardhi, kila mnyama wa misituni na kila ndege wa angani, akanletea Adamu ili aone atawahitaji kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu lilikawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila nyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila nyama wa mwituni, lakini akuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akafanya nini? Naye akalala, kisha akatoa ubavu wake mmoja akamfunika nyuma, asamani nyama, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliyotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Unaona, mwanamke aliumbwa na Mungu, na makusudi makubwa ya mwanamke kuumbwa na Mungu ni kuwa msaidizi wa mwanamke. Hiyo makusudi ya Mungu kabisa. Bwana Mungu akaona mtu huyu hatakaa peke yake. Alimjaribu Adamu kwa mambo mengi, na baada ya kumjaribu Adamu kwa mambo mengi, kuwapa wanyama majina, baada ya hapo akamfanyizia mwanamke kuwa msaidizi. Mwanamke wakati huo, hapo ulipo unaponiangalia, kule ulipo unapoishi, ujue ya kwamba lengo la Mungu kukuumba la kwanza ni wewe kuwa msaidizi wa mumewe. Ni wewe kuwa msaidizi wa mumewe. Ukikosa kumsaidia mumewe, wa kwenda kinyume na maandiko. Ndio Biblia inasema, labda acha nisome tena. Bwana Mungu, acha tutoke tushuke chini. Bwana Mungu akasema, 18 2:18 Mwanzo. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyizia msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi wa kufanana naye. Adamu akapewa mwanamke anayeitwa Hawa. Lengo la Mungu ni kwamba Hawa na ni Adamu asiwe peke yake, Na anahitaji msaidizi wa kufanana naye. Unapokuwa katika nyumba, ujue wewe ni nani? Ni msaidizi. Mwanamke yoyote, awe na elimu, awe amesoma, hajasoma, tajiri ama si tajiri, uelewe kuanzia leo ya kwamba elimu yako, pesa zako, urembo wako, mavazi yako, chochote ulicho nacho akitatoa wewe kuwa msaidizi, kutokuwa msaidizi, akitaua ili andiko. Unapokuwa ndani ya nyumba, useme ndani ya nyumba hii mimi si mmiliki. Mmiliki ni mme ambaye amepewa vyote, mimi nisaidie kwa vile alivyopewa. Mbona mimi napata pesa nyingi? Wewe ni msaidizi, leta hizo kwa mme. Mbona mimi, mbona wewe jishushe, wewe ni msaidizi ndani ya nyumba, that's it. Oh, unasema kama ukatili. Hakuna ukatili, tumesoma neno hapa ya kwamba lengo la kwanza la Mungu alipomwangalia Adamu alisema si vema mtu huyu kuwa peke yake. Basi tufanye nini? Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ili afanye nini? Ansaidie kazi. Adamu kazi zilikuwa nyingi, ansaidie kazi. Kwa hiyo mwanamke yoyote asiyejua kuwa yeye ni msaidizi katika familia anaenda kuzimu. Maana atataka sasa kujiinua kuwa yeye ni mwanaume. Na ni hapo mapepo wanaanza kuingia mandoa. Unakuta mtu ameolewa na mwanamume, mwanamke ameolewa na mwanamume, anatoka kwa ndoa hiyo ya mwanamume anakwenda kuoa mwanamke. Anatoka kwa ndoa hiyo ya kuolewa na mwanamume anakwenda kuolewa na mwanamke. Msaidizi ni mwanamke katika nyumba. Mwanamume, elewa hili. Hata kama sheria zikisema namna gani ya kwamba haki ni sawa, kama wewe ni Mkristo, wewe mwanaume uelewe huyu niliye naye ni msaidizi, ni msaidizi, ni msaidizi, ni msaidizi. Kama una hela ya namna gani wewe mwanamke, uelewe wewe ni msaidizi, una voice. Una voice ya ajabu ya kuja na kuanza kuharibu vilivyopangwa na mwenye nyumba ambaye ni mwanamume. Sasa mwanamke akishaingiliwa na hali fulani ya kutaka yeye, sitaki mimi kuwa chini ya huyo, mimi nataka niwe, anaanza kukataa, kukataliwa, kutawaliwa. Ndio maana akasoma ndio akajiundia yeye na mashetani wenzake, wakaleta haki ya wanawake. Ni vitengo vya kishetani hivyo, haki ya wanawake, vitengo vya mapepo. Ukatai usikatai, lolote linalokwenda kinyume na neno ni vitengo vya kishetani. Kwa ajili ya hiyo, mwanamke anaona yuko na fursa kubwa katika nyumba kwa sababu ya serikali inafanya hiki, inasema hiki. Wanawake wa Ulaya hawatii waume zao tena, hawawaonyeshe ule usaidizi tena. Kwa ajili ya nini? Anapata hela. Kwa ajili ya nini? Yuko na kazi. Kwa ajili ya nini? Anaongea Kiingereza. Kwa ajili ya nini? Anaendesha gari kama mewe. Kwa ajili ya nini? Anapata pesa. Kwa ajili ya nini? Anajulikana, yuko na power. Anaposema malalamiko yake kwa serikali yatasikika haraka kushinda malalamiko ya mwanamume. Kwa ajili ya hiyo wanabaki sasa kuwa wagomvi katika nyumba, wasiopenda kutulizwa na mume, wasiopenda kushushwa, wasiopenda kufollow maandiko, na hao wako ndani ya kanisa. Hao wanaowaona kwenye ma YouTube wanaimba makwaya, wanaoona kwenye YouTube wanasema tunaenda kanisani, hao ndio wanaofanya haya, wanalivunja andiko ya kuwa msaidizi. Anaona na mimi nishakuwa hapa, niko huru, haki sawa Ulaya, haki sawa nimesoma, haki sawa nina hela, haki sawa nina kazi. Uwe na kazi, uwe na hela, wewe ni msaidizi. Haitaondoa hiyo, hayo yote uliyo nayo, Alitaondoa ili neno. Msaidizi siku zote anakaa chini ya mwenye mipango, ya mwenye nyumba, anauliza baba, tutafanya nini leo? Anakupatia maelekezo ya kufanya. Msaidizi unafanya kile cha kusaidia na ye anafanya kile kama mtu wa nyumba. Lakini Ulaya atakuja kushangaa, wachungaji wamekuwa wanaume, wanawake ndani ya kanisa. Unamwona mchungaji anahubiri kwenye madhabahu, lakini ameshakuwa mke na mke ameshakuwa mme kwa tabia alizozijiinua nazo. Mwanamke ameshakuwa kama mwanamme, ametawala nyumba, ameongoza nyumba. Mme aweza akafanya chochote, mke kwanza aseme, haamue. Na kuambia mwanamke wa tabia hiyo, wa kujiona yeye ni mwanaume ndani ya nyumba, anayekataa kutawaliwa na mwanamke na mwanamume, huyo mwanamke hata kama anene kwa lugha, huyo mwanamke hata kama aseme nini, ataenda kuzimu. Ndio maana Biblia ikatuambia hapa, wakati Mungu anatoa laana akasema hivi kwa mwanamke, Mwanzo 3:16, anampa mwanamke nafasi yake sawasawa, atulie katika nafasi yake. Akasema hivi, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa juu ya itakuwa juu itakuwa sama, na tamaa yako itakuwa kwa mumewe, naye atakutawala. Narudilia kusoma Mwanzo 3:16, anasema hivi, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumewe, naye atakutawala. Atafanya nini? Sema na mimi hapo ulipo. Atakutawala. Anayeambiliwa haya ni nani? Hawa, mke wa Adamu, ya kwamba tamaa yako wewe uliolewa itakuwa kwa mme wako. Tamaa ya mwanamke katika ndoa ni lazima iwe kwa mme wake, na anapoweka tamaa kwa mme aelewe pia kuna kutawaliwa, atatawaliwa na mume. Hiyo ni Biblia. Kwa hiyo uwe na hela unavyotaka, uwe na elimu unavyotaka, na kama wataka kwenda mbinguni, wewe mwanamke unanisikiliza, jishushe kwa mme wako, jishushe kwa mme wako mama, jishushe kwa mme wako. Hiyo ndio ndoa. Lakini wanawake wanaokuwa katika makanisa hawaweki tamaa kwa waume zao, na wala hawataki kutawaliwa na waume zao. Tamaa zao ziko kwenye kazi, na wanapopata pesa wanakataa kutawaliwa na mme. Pesa zinakuwa ndo fimbo sasa ndani ya nyumba, fujo ndani ya nyumba. Mwanamke hataki kushauriwa tena, mwanamke hataki kujishusha tena. Mwanamke hakawa ni mwanamume, anatoka na saa 6 na saa 1 asubuhi, anakuja kuingia na saa 6 usiku. Mwanamke wa namna hiyo hataweza kuiona mbingu. Mwanamke wa tabia kama hiyo hataingia mbinguni. Haleluya, hataingia mbinguni. Lazima mwanamke ujue kujishusha, ujue ni wapi ambako tamaa yako imelazimika kuelekea. Tamaa ya mwanamke aliolewa katika ndoa lazima ielekee kwa mmewe, na anapoelekeza tamaa kwa mumewe anakubali kutawaliwa na mumewe. Ona jinsi gani ndoa zinazoyumba. Ndoa zimekuwa za fujo everywhere. Ndoa ni mapambano ya hali ya juu. Unaona watu mitaani, unasema pale pana ndoa. Ingia ndani kwa undani zaidi, unaona ni ndoa, familia imekufa. Kwa nini? Mwanamke haweki tamaa kwa mme. Mwanamke anapotaka simu halilie mme wake, nipatie simu. Anampigia mwanaume mwingine, nahitaji simu bebe. Huyu mwingine wa mbali aliyokuwa huko anatuma simu, Ananunuliwa simu. Mwanamume aliyekuwa ndani anamuuliza hizo hela za simu zimetoka wapi? Anasema wewe angalia tu. Mwingine anasema mimi nakufa na njaa, ninunulie nyama. Analetewa kondoo mzima. Mwanamume aliyekuwa ndani ya nyumba anamwambia hiyo kondoo, hizo nyama, hizo samaki, hivyo vitenge vimetoka wapi? Hiyo gari imetoka wapi? Anasema wewe ingia tu, panda ndani ya gari. Anasema wachi mimi nipendeze. Anasema wewe kula tu nyama. Haleluya Bwana. Kwa sababu ya kutowekeza tamaa kwa mume wako, unakuwa na tamaa kwa vitu vya nje na kwa watu wa nje. Unaishi maisha kwa kukumbuka waliokuwa nje. Unaishi maisha kwa kukumbuka vitu vilivyokuwa nje. Ndani ya nyumba mme amekufa na stress. Mbona huyo mwanaume mwanamke anikumbuki tena? Mbona huyo mwanamke haniheshimu tena? Mbona huyu mwanamke hanijali tena? Tamaa itakuwa kwa mume wako, ikimaanisha tamaa ya mwili wako pia. Unapohitaji tamaa ya mwili iwe kwa mumewe. Wengi wamo ndani ya ndoa, ni mfano tu, kwa sababu unaona wanaamka pamoja, lakini wanawake wamewekeza tamaa kwa wanaume wengine, wanatoka nje ya ndoa, wanafanya mapenzi holela kama mbwa. Hata mbwa wafanye hivyo, nisiseme uongo. Mbwa wanajiheshimu. Mbwa wanafanya mapenzi pale wanapotaka kuzaa. Ng'ombe wanafanya mapenzi pale wanapotaka kuzaa. Wanyama wote unaowajua na wandege na wasamaki hao unaowaona wanafanya mapenzi pale wanapotaka kuzaa. Lakini mwanadamu ndio kiumbe cha hovyo ambacho akijiheshimu, kinachokuwa starehe na ni ngono, mapenzi kuwa ni starehe kuliko kufollow Biblia inavyosema. Ndio maana kwa wanawake walioolewa tamaa zinawaka, zinawatupilia mbali, wanaacha mwanaume humo, anaenda kutafuta wanaume wengine. Tamaa ya mwili wako mwanamke na iwe kwa mme wako. Tena narudilia, tamaa ya mwili wako wewe uliolewa na iwe kwa mme wako. Sasa wale ambao hawajolewa tamaa zao ziwe wapi? Wafunge tamaa zao, wajue ya kwamba hawajaolewa, mili yao wailinde, ili watakapoolewa tamaa hizo wazifungue kwa waume zao. Sikiliza maneno ya Roho wa Bwana. Sikiliza, kama haujaolewa huna ruhusa ya kuwa na tamaa ya mwili kwa kuenda kwa wanaume wengine. Kama haujaoa huna ruhusa ya kutamani mwanamke na kuanza kufanya naye mapenzi. Ni machukizo mbele za Bwana. Ondoa tabia kama hiyo mbele za Kristo. Na umo ndani ya kanisa wasema ya kwamba umebarikiwa, umeinuliwa, unasema kwamba umepata boyfriend, umepata girlfriend. Ni machafuko kufanya mapenzi kabla ya ndoa. Tamaa ya mwili inayosemekana iwe kwa mwanamke, iwe kwa mme. Mme ni yule aliyekuoa akawekeza na mali kwenu. Sio mnakutana Facebook, njoo huku, mnakuja huko, akaanza kufanya mapenzi na wewe, eti nimepata mme. Hiyo sio ndoa, huo ni uasherati. Wamalaya wawili wanaishi nyumba moja, ni lazima utafanywa malaya. Akasema na tamaa, ukitaka simu kubwa angalia mme wako, mbona hana, vumilia. Ukitaka kitenge angalia mme wako. Sio kwa sababu mme hana leo unaanza kutamani wanaume wengine, nipatie kitenge. Una nini? Nina mwili wangu, nipatie kitenge. Una nini? Nina mwili wangu, nipatie kitenge. Una nini? Utaenda kuzimu. Jitulize, kwa maana wewe umeshapata waliokuoa. Achia wale wengine bado kuolewa, wakapate wengine huko wawaoe. Wewe kaa kwa mume wako na amani. Mume wako akupende, mume wako akuonyeshe matamu, mume wako akupeleke beach, akupeleke sawa, sio beach, akupeleke out. Nikisema out unaweza kwenda shopping. Nikisema out unaweza kuplay, kutembea katika ma street, ni out. Naenda kwenda kwenye restaurant mnakula chakula, si kosa. Lakini aliyeolewa hataki kutembea na mume wake katika street. Hataki kutembea na mume wake katika gari moja. Mme gari, mke gari, na wanaenda eneo moja. Wote location address ni moja, location ni moja, yani njia moja, lakini kila mtu anaenda na gari yake.
Ukiona hayo yapo katika wewe mwanamke, ujue umeshaingiliwa na pepo, pepo wa kujiinua. Umefanya hivi, mume wangu, hatutachangia gari, naenda kwa gari langu na wewe nenda kwa gari lako. Utakufa, utaenda kuzimu. Utakufa, utaenda kuzimu. Akasema naye atakutawala. Nani? Mme. Wewe mwanamke unayenisikiliza, katika ndoa wewe ni wa kutawaliwa. Nasema niko very serious kwa maana ni neno tumesoma. Naye atakutawala. Si ni Mwanzo 3 mstari wako wa 16. Naye yake si naye atakutawala. Naye atakutawala. Nani naye? Adamu. Nani? Mwanamume atamtawala mwanamke. Akaumbwa mwanamke ili awe msaidizi ndani ya nyumba, ndani ya ndoa. Akaambiliwa lingine, katika kuwa usaidizi wako huo utakuwa umetawaliwa na mwanamume, na mwanamume atakutawala. Hata kwanza tuangalie, maana leo tunazungumzia kuhusu wanawake, la wanaume litakuja baadaye. Tukiangalia katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza sura ya 3, najua sura ya 3 anasema hivi, mstari wake wa kwanza anasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Wanawake wafanye nini? Watii. Wanawake wafanye nini? Watii. Wanaoambiliwa hapa ni walio katika kanisa. Lakini waliokuwa katika kanisa hawapendi kutii. Kama unaambiliwa kutii, unaambiliwa kujishusha. Wewe ni mtawala baba. Ha? Mme wangu sio tu kumuita saki wa fulani, baba fulani, Unamuita he bwana, bwana wangu. Mme naye anaitika yes. Chakula kimeshakuwa mezani. Unatii. Unapiga goti. Baba fulani, ndio. Karibia mezani. Ndio. Hey baba fulani, usinawe mikono, usioge mikono, usinawe mikono, bali nataka mimi nikuogeshe. Unamwogesha mikono. Bwana wa nyumba ananawa, ananawa. Nasema karibu tena kabisa. Unampatia chakula, anaanza kula, mnakula. Tena hata nikuogeshe baada ya kumaliza, hata nikuogeshe. Unatii. Akikwambia fanya hiki, unafanya. Usiende, usiende. Fanya, unafanya, usiende, usiende. Lakini wanawake waliokuwa katika makanisa wamekuwa vichwa ngumu kushinda nyangumi. Vichwa ngumu kushinda nyani. Vichwa ngumu kushinda mbwa. Hawatii waume zao. Unaona wanaenda kanisani na vitambaa wanafunga. Unaona wanaenda kanisani lakini hawatii waume. Unaona anapiga pendo, chekete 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 chekete. Anapiga ngoma popo popo, lakini anti mme. Sasa huyu mme hajaokoka, ndio Biblia inasema. Anapozidi kuonaona wewe umtii, na Sunday unaenda kanisani tena umtii, na Sunday yani yeye unatoka kanisani unakuja unamuuliza, hey baba, hey wewe fulani, kwa nini au kukutaniwa unanipikia chakula? Tuko Ulaya bwana, wanaume wanapika chakula Ulaya, kwa nini haukunipikia chakula na mimi nile? Hey, na unatoka kanisani, huyu ni mlevi, huyu anafuta sigara, huyu hajawahi kwenda kanisani, hajaokoka. Hautaweza kumuokoa. Tufanye nini sasa sisi wanawake? Ni mwanamke anasema hivi, si mimi. Biblia inasema hivi, ninyi wanawake muwatii waume, kwa sababu kutii mume wako tu ni mahubiri tosha ndani ya ndoa yako. Kutii, kukubali kutawaliwa na mume wako ni mahubiri tosha ndani ya familia yako, ndani ya ndoa yako. Nafasi yako mwanamke ni kutawaliwa na mwanamume. Nafasi yako mwanamke Ni kuwa msaidizi wa mwanamume. Nafasi yako mwanamke ni kuwa mtii kwa mme wako. Kama akasema, kadhalika nanyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Unaona? Unaona? Wewe ukishapata pesa, mme wa mtusi, unasema mme wangu anipendi, mme wangu ni mlevi na mshauri ani, lakini wewe haujaonyesha utii wa kumwonyesha mme, hata kama ni mlevi, hata kama ni msela fulani, ukitiitii hataanza kuona hii ni njia hii, hii ni kanisa limegeuza mke wangu. Kwa haya yote ninayofanya, pasipokuwa lile neno, kwa tabia ya utiifu wa mwanamume wa mwanamke aweza kuokoa mme wake. Jua nafasi yako katika ndoa ni kuwa msaidizi, mtawaliwa na mtii katika kila njia yote katika familia yako. Asante na Mungu awabariki. Tutagusia na wanaume nao. Najua ni mambo madogo madogo ambayo yanafunga mbingu. Ndio kipindi chetu katika Jumatano yetu. Mwaka huu tutakwenda hivyo tu, atakapotupatia kipindi hiki, mambo madogo madogo ufunga mbingu, mambo madogo madogo ufunga mbingu. Basi Mungu awe na ninyi. Ni imani mmesikiliza somo na mmefuata somo vizuri, na amani ya Kristo iwe juu yenu. Asante sana.